Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako saa 24 pindi tu unapokuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani. Kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria ambao wameweza kuweka historia msimu 2020 21 kwa kuweka historia ya kuweza kumaliza kwenye ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya pili ambayo inawawezesha kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu 2021 22 ambao unakaribia kuweza kuanza. Pia ni washindani kwenye kombe la FA ambako wameweza kumaliza katika hatua ya fainali, lakini bahati haikwenda njema kwao. Sasa unafahamu pia mafanikio mengine ni kuhusiana na kombe la Mapinduzi kule Zanzibar ambao aliweza kulichukua mbele ya mtani wake, nazungumzia Wekundu wa Msimbazi ambaye aliweza kumpiga kwenye mikwaju ya penalty. Sasa yote ni mafanikio ya Young African msimu uliopita. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi sasa hivi yameanza kufanyika taratibu, umeshaanza kuona majina tofauti tofauti yakiweza kudondoka pale Young African. Yoyote ni namna tu ya kuweza kukiboresha kikosi hicho ili kuweze kutetea mataji yote ambayo makombe yao wanashiriki Young African. Sasa unafahamu usajili ambao unaofanywa ni usajili kwa ajili ya msimu ujao. Pia umeweza kushuhudia panga likiweza kupita kwa wachezaji ambao wanaonekana kama hawana manufaa ndani ya klabu ya Young African, huku wakiweza kuleta majembe mapya ndani ya kikosi hicho cha Young African. Sasa usiku wa kuamkia leo hii ambapo Young African imeweza kumtangaza David Bryson. Huyu ni beki ambaye ametokea katika timu ya KMC ya hapa nyumbani Tanzania, moja kati ya beki visiki kabisa ambao walikuwa wanawaniwa na vilabu vikubwa vyote. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, pamoja na Azam FC pamoja na Young Africans. Sasa unafahamu ubora wa huyu jamaa. Kwanza ni kijana kabisa, ana miaka 25. Unaambiwa kwamba ana kasi, pia ana faida ya kuwa beki kwa sababu ni mtu mrefu. Unaambiwa pia ana mbio, yani anaweza kuchomoka akaweza kupandisha mashambulizi pamoja na kuweza kurudi. Piga ana uwezo wa kupiga mipira ya vichwa, kwa hiyo endapo kama timu inashambuliwa basi wana manufaa ya kuweza kupata faida hiyo. Sasa unaambiwa kwamba ameweza kusajiliwa Young African kama mbada wa Lamine Moro ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Young African kwa kuomba kuweza kuvunja mkataba baada ya kuonekana kama vile hana manufaa ndani ya klabu hiyo, huku akihusishwa na utovu wa nidhamu. Sasa unaambiwa kwamba David Bryson ameweza kusajiliwa kwa dau la shilingi milioni 20, huku mkataba wake ukiwa ni miaka 3 akiweza kulipwa mshahara wa milioni 9 pale kwenye kikosi cha Young African. Unaambiwa beki huyu ameweza kuwatosa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao walikuwa ndio wenye nia ya wazi kabisa ya kuweza kumtaka saini yake kama mbadala wa Pascal CG Wawa katika safu yao ya ulinzi pale. Unafahamu kwamba sasa hivi imekuwa ikiweza kulegalega, na yeye akasema kwamba anaipenda Young African kuliko Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo akajisikia amani kabisa kuweza kutia saini ndani ya kikosi cha Young African. Unaambiwa kwamba David Bryson huyu ni moja kati ya pendekezo pia la kocha Nabi ambaye ameweza kulitoa kwa ajili ya kuweza kumsajili beki huyu kutoka KMC. Pia na yeye ameweza kufungua kusema kwamba ilikuwa ni ndoto yake kuweza kucheza ndani ya kikosi cha Young African. Anaona ndoto zake zinaenda kukamilika na anasema kwamba wana Young African wampokee kwa ajili ya kuweza kufanya makubwa. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.